Yaani wewe ukija ukiniambia mimi nikisema mathalan maulidi ni masala yana khilaf baina wanachuoni. Na naweza kupa msururu wa wanachuoni umuman, yani kwa ujumla wanajulikaniwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Naam.
Wewe kwa sababu ya mikao, kwa sababu ya kwamba hutaki kufungua akili yako, umeifunga, hutaki kusikia, hutaki kuona, hata mara moja ukasema acha nifungue kitabu niangalie. Mimi sijakwambia maulidi yafaa. Wewe umeshindwa kuvumilia kukuambia maulidi yana khilafu. Hapana bana, yana khilafu ni bid'a. Maana kuna khilafu nini? Ni masala ambayo yani yakubalika khilafu. Wengine wakwambia ndio khilafu, si kila khilafu. Sasa kama wewe uliozaliwa juzi waweza kujua kwamba si kila khilafu. Kwani wale waliokubali maulidi kwamba yafaa hawakujua kwamba si kila khilafu?
Washajua.
Sasa kwa nini wewe mimi nikusikize wewe wa leo wakati kuna watu waliokuwa kabla yako wasomi kukuliko waliokubalika dunia nzima kwamba ni maulama, nisiweze kukubali kwamba pia khilafu yao baina yao na wengine ni mu'tabar?
Ndio.
Kasoma. Sisi bwana kazi yetu kufunua funua tu vitabu tukipata muda kidogo. Kwa kina Yusufu Abdi wale mahisbi naye nimemsikia atapata nasibu yake tukipata wakati. Mambo ya khilafu haya, mambo ya khilafu haya, tusio wakali sana. Leo wasema hivyo wewe si ulikuwa Ansari na wenzio wewe. Mashehe zako kina Ahmad Msallam sio wamepinga maulidi kwa mijadala kabisa Mombasa wakati huo. Lakini kwa vile nawe waimba sasa, nawe waimba, natakatiwa tukusomee maneno japo muda umekwisha. Ibn Taymiyyah, haya ni kwa Yusufu Abdi. Jamani, haya maneno haya ni Yusufu Abdi mwimbaji. Wengine kama mtakuwemo mtanisamehe, sikukusudia sana, lakini haya ni Yusufu Abdi. Sikiliza, Ibn Taymiyyah anasema lamma kana alghina'u, pale ilipokuwa bwana kuimba imba, alghina kuimba, na muelewe, sio kama tuelewe kwamba kuna kule kuimba kwa kiasli ada, kama vile mzazi anavyombembeleza mtoto alale. Hayo tushazungumza, hayo ni jaiz. Au mafanya mazoezi mkaipa nyimbo ambazo si za haramu, mkapata hamasa ya kufanya kazi, hizo halali bwana. Nyimbo za kawaida hazina ufundi, tushazungumza hii maudhui. Hazina ile ufundi kunyanyua pua hapa sauti namba 1, hii 2, hakuna. Sasa ghina wanasema wanacho ni hii bwana, hiyo ambayo ndio unao wewe Yusufu Abdi bwana na wengine mfano wako, ya kukaa mkafanya hii mfani. Wa amma alghina'u wadharbu bidufi, na kupiga dufu, walkafi, au kupiga makofi, ukapiga kwenye viganja mkama piga piga, min amali nisaa, ni katika matendo ya wanawake. Kana salafu, walikuwa as-salafu, na tukisema salafu twaelewana bwana, ni masahaba na wale zile kuruni bora zile mbili zilizokwenda zikafata mwenendo wa masahaba kwa wema. Walikuwa bwana yusammuna, wanamuita man yafalu dhalika, anayefanya hivyo, minarijali, katika wanaume, mukhannatha, alikuwa akiitwa ni mukhannatha. Wayusammuna arrijal, na alikuwa akiwaita wale wanaume almughannina, wanaoimba imba, makhanitha, walikuwa waita ni makhanith. Wa hadha mashhurun fi kalamihim, na jambo hili bwana ni mashuhuri kwenye maneno yao. Majmuu al-Fatawa mjallad wa 25 565. Haya ni maneno ya Yusuf Abdi. Watakaoingia itakuwa tu wamekwenda tabaa. Unajua kuuza mimba haifai, kwamba bwana umeona yule ng'ombe ile mimba ile akizaliwa mtoto nipe 200,000, haramu. Lakini ukamuuza ng'ombe na ana mimba pamoja na mimba yafaa. Wanafunzi watakuwa wamenielewa sana. Hii ni qaida, yathbutu tab'an ma la yathbutu istiqlala. Kwa ni maneno yako bwana, na mwingine itakuwa ni tabaa bwana. Mambo ya kwamba eti pana khilafu, khilafu gani bwana Yusuf Abdi? Na ingesoma maneno, nimekuja na kitabu lakini hichi nampa zawadi na waambia nyinyi wanafunzi, kinaitwa Irsalu Shuwaf ala man tatabba ash-shawaf. Kitabu hichi wanafunzi mwe nacho, na Yusuf Abdi kinunue, Nenda kwenye mlango haqiqatul khilafi baina alulama, katazame. Sasa nafasi haitoshi, mimi naishia hapa. Wallahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Na samahani kwa kuwarefushia muda.